Leo hakuna uadilifu hata hospitalini, baadhi yao madaktari hawana uadilifu. Daktari mwanamme anamfanyia matengenezo ya hali ya kumwezesha mwanamke apate kujifungua salama, basi ni daktari mwanamme. Hebu fikiria, kama daktari hana maadili mema, vipi ataweza kumzalisha mama yetu, ndugu yetu, dada yetu kwa salama? Hebu pelelezeni, madaktari wangapi washapatikana na kashfa za kuwashughulikia matendo mabaya wagonjwa. Wewe unafanya mchezo, mwanamme akamzalishe mwanamke, kama hana maadili kweli, utafikiri atageuza uso? Na hawezi kugeuza uso, ni pahala pa hatari, itabidi akodolee macho. Sasa ingelikuwa maadili yanafatwa, hao wanaojidai haki za wanadamu wanadai tunataka haki za wanadamu, tunawaambia bado waongo, mnataka haki za wanadamu, njoni kwenye maadili huku. Haiwezekani mwanamme amzalishe mwanamke, hapo haki za wanadamu hakuna, kashfa tupu, kukashifiana. Kwa hiyo lazima hili muangalie, na nyinyi ndio viongozi wa kesho, na nyinyi ndio madaktari wa kesho, na nyinyi ndio maprofesa wa kesho, na nyinyi ndio mainjinia wa kesho. Meza kabisa hilo lio limefika rohoni na kwenye nyoyo. Sasa utaangalia utakapopewa wewe nafasi utachukua maadili kiasi gani? Sio leo jione mdogo tu, kesho umekuwa wewe umepewa nyadhifa, umepewa sehemu, maadili utayafuatilia kinamna gani? Utabakisha tu bado madaktari wanawake wawazalishe wanaume ha? Bado yaani madaktari wanawake wazalishwe na madaktari wanaume eh? Hiyo umefahamu tena, utajitia pambani tu.